Rasmi Sallam SK anaenda kuwa meneja wa Harmonize. Niambie hapo kwenye sehemu yako ya comment, niambie maoni yako ni yapi. Sasa bado tunafahamu kwamba Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz na ni meneja ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz, lakini pia alishafanya kazi na Vikenzo na wasanii wengine kama AY na wasanii wengine kibao. Na Sallam SK ni meneja ambaye amekuwa akifanya biashara zake kimataifa zaidi. Yaani kama wewe ni msanii unataka kwenda kimataifa, ndilo limekuwa ni jukumu kubwa la Sallam SK. Sasa maswali mengi yamekuwa zaidi baada ya Harmonize kuonekana yupo karibu na Sallam SK na wakapeana shavu kama video clip ambayo iliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa Sallam SK akiwa pamoja na Harmonize, na Harmonize akawa amesema this is my brother na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya video clip ambayo imeleta maswali mengi sana, na tunafahamu kwamba Sallam SK na Harmonize walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Kama unakumbuka kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, Sallam SK na Harmonize walinyimana mikono. Harmonize aliupeleka mkono kwa Sallam SK, Sallam SK akawa ameukataa. So ilileta tafrani kubwa sana, na inavyoonekana tu Sallam SK na Harmonize walikuwa hawako sawa. Sasa hiyo video ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuwashangaza watu wengi sana. Sasa acha nikupe hii. Tunafahamu kwamba Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz. Ukiingia kwenye bio yake ya Instagram, Babu Tale ameweza kutoa maelezo pale kwenye bio yake, details fupi sana kuhusiana kwamba yeye ni meneja wa Diamond Platnumz Wasafi WCB, si ndio? Lakini pia ukiingia kwa Mkubwa Fella naye, Mkubwa Fella naye ameweza kuweka kwamba yeye ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia ya Moto Bendi na vitu kama hivyo. Sasa bwana, ukiingia kwa Sallam SK bana, yeye amejiweka kama businessman, lakini pia chini pale kama unavyoona hapa ameweza kuweka linki ya ile EP extended playlist ya Diamond Platnumz ya 4. Ndio EP ambayo tulimuona Sallam SK ametoa mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya masuala ya mixing na nini. Aliweza kufanya vitu vingi sana ili kuweza kuikamilisha EP hiyo ya 4. Sasa nilipoona bio ya Sallam SK nikapata maswali mengi sana, na maana nikaona acha tuje tuzungumze hapa hiki ambacho kinaendelea. Sallam SK sio meneja wa Diamond Platnumz. Unaweza kuungana na mimi, tukubaliane tu, hilo ni la kweli. Kwa nini ukatae? Bio yake ya Instagram inajionyesha hapo kwamba yeye sio meneja wa Diamond Platnumz, kwa sababu kama angekuwa ni meneja wa Diamond Platnumz, bio yake ingefanana na hii bio ambayo inazungumza ya Babu Tale. Ya Babu Tale inazungumza kwamba yeye ni meneja wa Diamond Platnumz chini ya record label ya WCB Wasafi Classic Baby, si ndio? Lakini kwa Sallam SK yeye ni businessman, yani anaweza akafanya biashara na mtu yoyote yule. Sasa tukubaliane kwanza hapo kwenye sehemu ya comment. Unaungana na mimi kwamba Sallam SK sio meneja wa Diamond Platnumz? Ya, nikukumbushe tu kwamba EP ya 4 ni moja kati ya EP ambayo Diamond Platnumz ameweza kufanya na wasanii mbalimbali wa mataifa mbalimbali, lakini pia ni EP ambayo imeweza kufanyiwa sana nje. Kama unakumbuka, safari nyingi sana za Diamond Platnumz zilikuwa nje na ni safari ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazifanya akiwa na Sallam SK. Lakini pia hivi karibuni tumemwona Diamond Platnumz akifanya matamasha yake nje. Sallam SK hajahusika na chochote kile. So hapa kwenye bio yake, kwa sababu anasema yeye ni businessman, kwa hiyo anafanya biashara na Diamond Platnumz pale inapohitajika. Yaani kama kuna kitu ambacho kinamuhitaji Sallam SK, hapo ndipo ambapo anafanya biashara. Ukiangalia Sallam SK kuweka linki ya EP ya 4 kwenye bio yake means kwamba kuna biashara ambayo ipo kati yake na Diamond Platnumz kwenye hii EP ya 4. Na ndio maana hakuna kitu kingine ambacho kinahusiana na Diamond Platnumz kwenye bio ya Sallam SK ya Instagram. As you can see hapo. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kunifanya mimi niweze kuamini kabisa kwamba Sallam SK ana uwezo wa kufanya kazi na Harmonize, kwa sababu Harmonize bana ameweza kutangaza kwamba atatangaza meneja mpya siku ya tarehe 25, na ni moja kati ya siku ambayo atakuwa pia na show, na ameweza kusema kabisa kwamba meneja wake mpya huyo keshaianza kazi. Sasa wewe unafikiri meneja wake mpya atakuwa nani? Kwa sababu kama tulikuwa tunafahamu Kajala ndo meneja wake, kwa sasa wamepigana chini na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana wakawa na maswali mengi sana kwa sasa. Harmonize meneja wake ni yupi? Tunafahamu Mchopa yupo, lakini meneja wake ambaye anaweza kumsukuma na kumpeleka mbele zaidi atakuwa nani? Kwangu mimi binafsi naamini kabisa Ikiwa Sallam SK atafanya kazi na Harmonize, basi Harmonize atafika mbali zaidi, atakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu misingi ya Sallam SK ni mfanyabiashara, kwa hiyo anajua vitu vingi sana, yani huwezi kumtetelesha. Yeye mwenyewe ana pesa na anajua namna ya kuitafuta pesa. Unajua mbaya zaidi ni kuwa na meneja ambaye yeye pia anataka kufanikiwa kama wewe, kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Sasa ukiangalia Sallam SK kama saizi anafanya na kampuni moja ya redio kubwa tu, umeelewa bana, bado anafanya kazi na Diamond Platnumz, bado ana madili yake mbalimbali. Kwa hiyo ni meneja mkubwa na ni meneja ambaye anafanya vizuri zaidi na ni meneja ambaye ana jina kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. So kwa haya ambayo nimekuambia, nafikiri tunaweza tukaungana kwa pamoja kwamba Sallam SK sio meneja wa Diamond Platnumz. Sallam SK ni mfanyabiashara ambaye anaweza kufanya biashara na msanii yoyote. Kwa hiyo kufanya biashara na Harmonize siwe tatizo. Tusubiri kwenye hii show ya tarehe 25 ambayo Harmonize ametangaza atamtangaza rasmi Sallam SK meneja mpya, au sio bana? Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch, go by.
Life in a job, you understand? Like, but at the same time, I had to enjoy as well. So this one is not just a show for me. It's like the part of enjoyment that I'm doing after working hard all the year. I've been making hits after hits, hits after hits all year. This one is so special. I want to turn up as well. I just want to feel how my fans feel. You understand? I just want to feel this. I just want to share the same energy with the crowd. So this one's going to be special, man.
Okay, jamani, nafikiri mmemsikia Harmonize mwenyewe kama tembo kasema wewe ni nani jicho. Lakini Harmonize, umewabariki mashabiki zako na ngoma kali sana, alafu back to back. Yo, yani yeah.
Yeah, it's been a crazy year. It's been a crazy year, back to back his song.
Really, and by the way, siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Hivyo wakati umeandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy and believe that you can do it, you understand? Because this is real Harmonize, true to where I came from. Before I became Harmonize, I was Rajabu, and that's where I came from. So I want everybody to go and watch that song and be inspired, you understand? And just do it. Keep doing what you do. Kama wewe ni fundi seremala, doing it. Kama wewe ni boda boda, doing it. Kama wewe ni bajaji, doing it. Kama wewe una fundi saidia, doing it. Because all those things I've been through, bro. I've been through, you understand? Like, so that's the reason. So I thank God watu wameipokea vizuri sana video na wameipenda nyimbo. They want to drop it in the album, Made for Us. Made for Us album. So everyone loved the song.